Na kazi hii tunayoifanya ya kupitia bajeti ya serikali tutaifanya mpaka mwisho, na serikali itapata bajeti yake na utekelezaji utaanza kwa tarehe zilivyopangwa. Kwa hiyo bado tuko kwenye reli. Tuko kwenye reli kabisa. Haya mambo madogo madogo ni changamoto za kawaida ambazo lazima tupambane nazo. Sasa kwanza, maana hawa watu ni wapotoshaji sana, nianze na kwa nini nimempa adhabu Mheshimiwa Mnyika pamoja na kile ambacho wote mmekishuhudia. Mbunge yote unaposimama kusema kuhusu utaratibu, maana ni kwamba unatumia kanuni ya 68, kanuni ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kanuni ya pili inasema mbunge anayedai utaratibu atalazimika kutaja kanuni au sehemu ya kanuni iliyokiukwa. Tatu, baada ya kutaja kanuni au sehemu ya kanuni iliyokiukwa, mbunge aliyesimama kuhusu utaratibu ataketi mahali pake kusubiri maelekezo na uamuzi wa spika. Mtaona toka mwanzo kikanuni sikutaka hata kumbana kikanuni kwa sababu alikuwa yuko nje kabisa completely. Mpaka sasa hivi nikiulizeni ni utaratibu upi alikuwa anazungumzia au ni kanuni ipi katika kanuni zetu zote hizi alizokuwa anadai imevunjwa, hutaweza kuipata. Lakini kubwa zaidi alikuwa ni mtu anayeleta fujo, kubishana na spika kwa kiwango ambacho hakiwezi kuvumilika. Kwa hiyo nimempa adhabu hiyo ya kutokuwepo hapa wiki nzima. Nimesikia kwamba anasema akata rufaa, akata rufaa. Tunasubiri sana ujuaji huo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, msiwe na wasiwasi hata kidogo. Lakini wakati fujo hizi zikitokea, mmemuona Mheshimiwa Esther Bulaya alivyokuwa akizunguka hapa na fujo alizokuwa akileta. Ni aibu kwa kweli kwa wananchi wa Bunda na ni aibu kwa wanawake wote nchini, maana wanawake zetu hawafanani hivyo. Amefanya vitu vya ajabu, sina haja kusema mapema kwa sababu nimeshampeleka kwenye kamati ya maadili ambayo naitaka kamati ya maadili mchana huu huu mkutane katika ukumbi wenu kuweka utaratibu kuanzia kesho asubuhi. Huyo mheshimiwa aitwe katika kikao chenu na samansi yake apate leo ili asije katoroka hapa mjini. Na hata kama atatoroka kikao kiendelee kama kawaida. Jumatatu asubuhi tunaanza na hukumu hiyo. Lakini wakati askari wanamtoa Mheshimiwa Mnyika kama nilivyokuwa nimeelekeza, Mheshimiwa Halima Mdee alikuja akavamia askari, akawa anavuta koti la askari ili kumchania askari koti lake. Ni jambo ambalo ni aibu kubwa kwa mbunge kufanya. Kwa hiyo yeye huyu naye tunaikumbushia kamati ya maadili adhabu yake ambayo ilikuwa nasema kwamba kiti ningeweza tu kumaliza hapa, lakini nataka wanishauri zaidi kwa kitendo kama hiki. Hata ile adhabu iliyopendekezwa wakati ule inatosha. Na yeye Jumatatu hapa asubuhi tunaanza nao. Yaani hawa tunaanza nao asubuhi Jumatatu. Mwisho, waheshimiwa wabunge, kuhusu hili jambo la makinikia, hatua ambazo Mheshimiwa Rais amezichukua, sisi kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tuko naye. Na baada ya kuona uzito wa jambo hili, Spika kama mnavyofahamu hajawahi kutoka kwenda kwenye jambo lolote la mradi au nini kukagua chochote, nafikiri wote mnafahamu. Lakini kwa hili niliondoka mimi mwenyewe mpaka kule bandarini pamoja na waheshimiwa wabunge baadhi, kwa uzito wake. Hili jambo ni jambo kubwa, si jambo dogo. Hatuwezi kuwa Watanzania tunaibia, tunachekacheka, tunafanya kama ni jambo la haiwezekani. Haiwezekani. Na tunajua kwamba katika nchi hii na baadhi ya wabunge hapa huwa wanasimama kuretire imprest, tunajua. Hawezi mtu akasimama kuwashabikia watu ambao wanaitia hasara nchi yetu kiasi hicho, na yeye ni mbunge, anatoka kwenye jimbo ambalo madarasa hayatoshi, vyumba, vyoo vya shule havitoshi, madawati hayatoshi, idadi ya walimu haitoshi, zahanati dawa pungufu, barabara ndio hizo, huduma za maji, halafu fedha zinapotea, halafu mbunge huyo huyo anaunga mkono jambo hilo.
Haiwezekani. Ukishaona mbunge anafanya hayo ujue kuna mshindo nyuma, kuna kitu fulani. Kwa hiyo waheshimiwa, tuvumilie, ndio namna ya kuona. Sasa mngeonaje? Mngejuaje? Si ndio? Ndio muone. Lakini mwisho, Wizara ya Nishati na Madini, mwe mnajua wanaosimamia bajeti yenu mpaka inapita ni akina nani? Sasa je, tatizo lenu nini? Sihitaji kusema hapa. Kama ni mpira, si unajua pasi unapiga upande gani? Piga pasi inavyotakiwa, utaona mwakani watu wamekaa hapa. Hii huruma huruma yenu ndio inatuletea haya matatizo. Elewa. Aliyekupitishia bajeti mwingine, unashughulika na mwingine, na wananchi wake kukuuliza mbona jibu nalo? Unaambia mbunge wenu alikataa bajeti yangu. Si basi. Wewe Nishati na Madini unatoka nje, wewe mbunge una akili? Alafu unategemea wananchi wako itakuwaje?